Kwamba mimi naitwa Mama Andrea na Kangara Mtoni ya chini. Mimi nimeshuhudia vifo vya watu wawili hapo mtaani kwetu na majibu hatupati. Hatuoni wahalifu wamekamatwa, tukajua kwamba mtu amekamatwa amehukumiwa kwa sababu ya makosa haya hata siku moja. Ni hivi hivi tu mtu anauliwa, wanawake tunalia, tunapata sauti, hakuna ambacho tunajua kwamba huyu mtu kwa nini wasiwakamate hawa watu. Wakatuambia hivi, waliofanya kitu hiki ni fulani na fulani na fulani na fulani, na sasa hivi amekamatwa, sasa hivi yuko chini ya mikono ya sheria. Kwa nini vifo hivi havina majibu kila siku? Na mkuu wa wilaya na huyo kamanda mkuu wa jeshi la polisi la Arusha, yeye anajisikia vipi kwa ajili ya kutokana na matukio haya?
Nini leo kimefanyika? Kwa sababu
Huyu mama amenyongwa, ameuliwa kikatili. Sasa tunaomba hawa wanaohusika na haya mambo, maana tunaamini kwamba mkuu wa mapolisi yuko hapa kwa ajili ya ulinzi wa wananchi. Kwa nini hawa watu hawakamatwi tukapata majibu?
Tumeona polisi leo wamefyatua mabomu, kulikuwa kuna nini?
Ni kwa sababu wamama wamekataa kupokea ule mwili uende ukazikwe, kwa sababu wapate majibu kwamba hawa watu waliofanya matukio kama haya wamechukuliwa hatua gani, ni kina nani, tuwajue.
Ni diwani viti maalum mstaafu, nimemaliza muda wangu 2020. Mimi kero yangu ni kwamba tuko kwa ajili ya kuomboleza kwa ajili ya mwenzetu ambaye ameuawa. Tangu juzi aliuawa Jumatatu kuamkia Jumanne. Mwili wake uliokotwa pale nyuma ya nyumba yake, pale nyuma fenzi pale chini. Kero yetu ni kwamba wamama kwa kweli tunaonewa sana, kwa sababu kila tukipanga kila siku, hili ni tukio kama la 6 au la 9 kama sikosei. Lakini kuna binti, kuna mzazi aliuawa juzi mwezi wa 5, sitakaa nisahau. Yule dada alipouliwa ni mzazi, ana mtoto mdogo wa miezi 9. Alipouliwa yule mama hakuna muafaka wote ambao ulichukuliwa. Serikali walifuatilia, wakasema kwamba hili jambo tulifuatilia, lakini baadaye ilipoozwa hakuna chochote kilichoendelea. Ndio maana mnapotuona tuna machungu mengi wa mama, tunapoongea mahali hapa msituone kwamba tumechanganyikiwa au tumerukwa na akili. Tunaposimama barabarani tuna machungu kwa ajili ya mwenzetu, kwa sababu kila lolote linalotokea hapa hakuna chochote ambacho kinaendelewa. Kinafanyika tu dakika, kesho yake kinaisha, hakuna kinaachiwa. Kwa hiyo tunachohitaji serikali, tumefurahi sana maana tumeona serikali kiukweli, mnavyosema kwamba hakuna serikali ya kijiji, wameshughulika, baadhi walikuwepo, lakini hatutanyamaza tusipotendewa haki, tusipotetewa wanawake, kwa sababu sisi wanawake ndio tunahangaika usiku na mchana, tunaenda masokoni, tunakuja usiku saa 3, tunakuja tunahudumia watoto wetu, lakini wanakuja wanatuua. Huyo mama ni mama ntilie, anaitwa Ana Edwardi, ni mama mdogo sana, ameacha watoto 5. Yeye ndio tegemezi katika familia. Mnategemea nini jamani? Mnaona sisi ni vichaa tunapoandamana barabarani. Mnasema kwamba tunajiekti, hatujiekti. Inatuumiza mioyo yetu kwa sababu sisi ndio familia, sisi ndio nguzo ya familia. Tunaomba serikali wasipofuatilia hili, sisi wamama baadaye wakishamaliza kuzika tunaletu jambo. Asiondoke hata mama huyu. Kama unajijua we ni mama, asiondoke mtu hata mmoja. Tunashukuru.
Mimi kero yangu ni moja, kwa sababu wanawake tumezidi kudhalilishwa, tunauliwa kila kukicha. Huyu ni mama wa 9 anakufa. Leo hii tumeandamana, lakini bado mapolisi wamekuja. Mimi hapa nimepigwa kirungu hapa mimi. Sio kwamba na act, ni kwamba nina hasira na uchungu juu ya mwanamke mwenzangu alokufa. Kweli kabisa hii imetuuma, imetuuma, imetuuma. Hii ifikishwe mpaka kwa mkuu wa mkoa. Kweli tumekasirika, tumeumia hadi kwa rais, ikibidi ifike kwa rais. Rais ajue kero zetu. Rais inatakiwa ajue kero zetu kwamba tumeumia, na huku Kisongo hii tunadhalilishwa sisi wanawake. Na
Tunataka tujue kwamba nini kinachoendelea. Hilo ndio swali langu.
Swala la mtu kukamatwa, anakamatwa kwa sababu ya tuhuma ya jinai. Uhusika wake unategemea sana ushahidi unaopatikana. Kwa hiyo kama walikamatwa wakahojiwa na polisi, pengine ushahidi haukupatikana au ushahidi uliopatikana ni dhaifu kuweza kuwaunganisha na tuhuma. Mimi niendelee kusema, endeleeni kuliamini jeshi la polisi, majibu yatapatikana ndani ya muda mfupi.
Tunawaamini. Tunawaamini.
Naitwa Grace Alex, ni mkazi wa Kisongo. Kero yangu jamani, kina mama si tunaisha. Tunaisha na tena tunaisha kweli ninavyoongea. Huyu mama Ni wa tisa sasa navyosema mimi hapa. Kwa sababu gani? Tuna viongozi tuliowachagua sisi wenyewe kwa mikono yetu na akili zetu, na tumechagua sisi wenyewe tukiamini hatujakosea. Naweza nikasema kwa samani, lakini naweza nikasema mimi nilikosea. Kwa sababu sisi wamama tunakufa na hakuna mtu anayetutetea. Hakuna mtu aliyoko upande wetu sisi, zaidi ya wanaume ambao wako pembeni yetu na sio viongozi, na ni wanaume ndio wana sauti juu yetu sisi kututetea.
Nini kimetokea leo?
Kilichotokea ni mwanamke mwenzetu, mfanyabiashara mdogo mdogo, hana hata uwezo hata wa kumkosea mtu, lakini ameuawa pia kanyongwa. Sisi tunadhalilishwa. Mwanamke anakutwa amenyongwa asubuhi, hayuko uchi. Na sisi watu ndio tunaowazaa sisi wenyewe, na wanakuja kutunyonga sisi wenyewe. Serikali tukikaa kikao tukasema kwa tunaongea, serikali tuambia oh, kaeni kimya, tunafanya uchunguzi, tunafanya utafiti, tunalifuatia, tunalijua. Mnalijua mpaka lini? Na wanawake tunaendelea kufa kila kukicha leo. Tunaendelea kufa kila siku kwa sababu gani?
Ndio.
Sawa.
Unajua hapa
Ngoja na mimi nataka niongee.
kila mtu anayo kero yake, lakini msingi na majibu ya kero hii unategemea sana ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi. Jeshi la polisi kwa kawaida tunatoa ulinzi wa jumla kwa wananchi wote.
Sawa. Maana na sisi tumetoka kazi yetu zetu usiku.
Katika ngazi hizi za vitongoji wako viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji na vitongoji ambao kimsingi wanayo dhamana ya kuhakikisha maeneo yao yanakuwa salama.
Hawatusaidii. Hawatusaidii.
Sasa kama hawawasaidii, mimi kero yenu nimeisikia.
Kama
Mimi ni kiongozi wa serikali na wale ni viongozi.
sawa.
Tutakaa tutengeneze utaratibu wa kuhakikishia wananchi usalama. Hatuwezi kukubali kuona wananchi kila siku wanakuwa ni wahanga wa matukio ya uhalifu. Tupeni muda na niwaambie na niwahakikishie, kama mtakuwa tayari kushirikiana na jeshi la polisi kwa kuwafichua wahalifu, kwa sababu wahalifu hawa ni miongoni mwetu, ni watoto wetu, kuweni tayari kuwafichua ili tuwatengenezee safari ya jela kulingana na ushahidi utakaopatikana. Vinginevyo niwahakikishie tutakaa na afisa mtendaji wa kata, viongozi wa kata, wenye viti, lakini na viongozi wa chama tawala ambao wanaweka serikali madarakani.
Kwa sababu wangefuatilia hili swala lisingejirudia.
Tutengeneze utaratibu wa kuhakikishia wananchi ulinzi.
Hili swala lisingejirudia, wangekuwa na
Asanteni, twendeni kwenye msiba.